Diamond na Zuchu wameonekana kwenye harusi ya mpendwa wao, rafiki yao, kipenzi chao Jux ambaye amefunga ndoa siku ya Ijumaa, lakini attacks nyingi zinaenda kwao kwa sababu wao ndio watu ambao walikuwa wanatarajiwa kufunga ndoa hivi karibuni, lakini mpaka sasa hivi hakuna chochote kinachoendelea zaidi ya mivurugano tu ndani ya WCB Wasafi, kwenye record, kuanzia kwenye record label mpaka kwenye media. Unaweza ukaona kwa sababu pia issue ya Zuchu kuweza kuzungumziwa kwenye media ya Wasafi, kama yeye ni king'ang'anizi kwenye masuala ya ndoa, analazimisha ndoa na vitu vingine, kilimuumiza sana, na akaweza kuandika kwenye mitandao ya kijamii na akatishia kwamba atakwenda mahakamani na vitu vingine kama hivyo, lakini all in all sasa hivi nafikiri wako pamoja, kwa sababu ukiangalia kwenye mkutano mkuu ule wa mwanzo kabisa ule wa nini, sio hii happy birthday ya CCM, kwenye ule mkutano mkuu ule wa nini wa CCM, kila mtu alienda kwa njia yake, alienda kivyake. Kwa hiyo bado tunaweza tukasema kwamba kulikuwa kuna sintofahamu ambayo ilikuwa inaendelea kwenye maisha yao, kwenye penzi lao, na wakaona kwamba sio tabu, kila mtu amove on na maisha yake na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo yani yeye anacholaumu ni kwamba yani watu wanazungumzia mimi vibaya, lakini wewe umekaa tu kimya, uzungumzi chochote, huoni kama mimi naumia na vitu vingine, na afu ni watu ambao wako ndani ya familia yetu na nini. Anazungumzia sasa kina Juma Lokole na kina nani au timu nzima ya Mashamshamu ambayo ilikuwa inazungumza sana habari zake za yeye kuwa king'ang'anizi kwenye masuala ya ndoa. Kwa hiyo ikaja tena kimkutano wa nini happy birthday ya CCM juzi kati hapa, kila mtu akaenda kivyake, yeye kaenda kivyake na huyu kaenda kivyake. Haya, kaja tena ndoa ya Jux, tumeona wako pamoja. Kwa hiyo design fulani kama labda wamemaliza tofauti zao na wameamua ku come up na kuweza kuishi na kusonga mbele na mapenzi yao na nini. Lakini swali linakuja kwamba je, ndoa inayofuata ni ya kwao? Maana mashabiki wengi walikuwa wanapendekeza sana, wanapenda sana kuona hawa mabibi na bibi huyu na bwana huyu wanafunga ndoa mapema iwezekanavyo, kwa sababu ni watoto wa Kiislamu na wanatakiwa kutimiza nusu ya dini, na kama wamependana, kwa nini kuna kipingamizi cha masuala ya ndoa na vitu vingine kama hivyo? Na kama Zuchu ambavyo alikuwa anajinasibu kwamba yeye sijui Nasibu anampenda sana, sijui nini, hajawahi kuwa na mwanaume mwingine zaidi yake and all that. Kwa hiyo kwa nini, ni kitu gani ambacho kitashindikana kwenye hilo? Kwa hiyo wewe una maoni gani kwenye hili? Je, tutegemee ndoa ya Zuchu na Diamond kwenye tukio lijalo ambalo baada ya hili la Jux au ni vipi? Hii ni MTV.